Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi.
Amen.
Baba amekuwa mwema. Naamini mahali ulipo uko mzima. Bwana wa majeshi amekulinda, amekuhifadhi. Tunamshukuru Bwana kwa kila jambo ambalo ametenda, maana yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Jioni ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini ya kwamba bado pia na wewe unaendelea kukaza mwendo katika safari ya imani. Karibuni wote katika jina la Yesu. Tushiriki neno la Mungu. Mada yetu jioni ya leo ni Mungu Mwenyezi anayeweza kukukumbuka hata katika shida. Mungu Mwenyezi anaweza kukukumbuka hata katika shida. Almighty God can remember you even in adversity. So Mungu ni Mungu ambaye habadiliki. Ni Mungu ambaye alikuwepo, yuko sasa na hata milele anaishi. Habadiliki. Yeye Mungu aliumba mwanadamu kwa makusudi. Anatupenda sote, anatujali sote, anataka kila mwanadamu apate mema, aishi maisha mazuri, aishi katika mapenzi ya Mungu, aishi katika utukufu wa Mungu, ili utukufu mrudie Bwana. So siku zote jitie moyo. Sababu gani? Kwa sababu Bwana wa majeshi yuko. Hata ingawa tunapitia shida, hata ingawa tunapitia mateso, hata ingawa tunapitia dhiki, kumbuka kwamba Mungu yupo. Ni ile tu macho ya kibinadamu hatutaona Mungu, lakini kiroho Mungu yuko. Siku zote yeye ndiye anatupa uhai, yeye ndiye anatupa uzima. So Mungu anaweza kukukumbuka hata katika shida. Hiyo inamaanisha kwamba usikate tamaa. Hata kama unapitia, umefika mwisho, usikate tamaa, kwa sababu Mungu yuko na amesema kwamba sitakuacha na wala sitakupungukia. Nitakuwa pamoja nawe, nitatembea na wewe, nitakushika mkono, nitakutia nguvu. Ndio sababu Isaia 40 mstari wa 31 akasema kwamba wote wamtafutao, wote wamngojao Mungu hawatachoka, hawatatamauka, hawatakata tamaa, bali atawajaza nguvu, atawajaza nguvu mpya, watainuka tena, watapaa angani, hawatachoka, watakimbia, hawatatembea. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu ambaye habadiliki. Yeye yuko. Japo hali zibadilike, Mungu anabaki Mungu. Japo mambo yabadilike, Mungu anabaki Mungu. Uchumi ubadilike, Mungu anabaki Mungu. Na siku zote yeye ndiye anatengeneza njia hata pasipo na njia. So endelea kumtafuta Mungu sana. Endelea kabisa kumtafuta Mungu. Endelea kabisa kukua na ile kiu na ile tamaa ya kutembea na huyu Mungu. Maana siku zinafika, maandiko yanasema kwamba siku inakuja wengi wataacha imani na kurudi katika mambo ya dunia. Upendo wa wengi kwake Mungu utapoa, na hata umeanza kupoa. Upendo wa wanadamu kwake Mungu itaanza kupoa. Saizi wengi hawaendi kanisani, na hata wakienda wanaenda kama wamechelewa. Kwa sababu gani? Tunaenda kwa sababu ni lazima tuonekane pale, lakini hawaendi kwa sababu wako na msukumo ya kuenda, wako na msukumo wa kumjua huyu Mungu. Wanaenda kwa sababu waonekane tu wako makanisani pale, waende tu kwa sababu waonekane wako kwenye nyumba za ibada, lakini ndani yao hapana. Upendo wao kwa Mungu umepoa. Mambo ya Mungu watu wameanza kulegeza kamba. Mambo ya kiroho watu wameanza kuchoka. Lakini wacha saa ile kiboko itashuka, ndio utaona sasa vile kila mtu anakimbia mbele za Mungu. Wakati Mungu anaruhusu adui aguze mipaka yako, hiyo ndio saa mtu atakuwa anangoja ibada inafunguliwa saa ngapi. Lakini kama bado kuna neema, tuchunge sana tusiwe miongoni mwa wale ambao tutamzoea Mungu. Maana kumzoea Mungu ni hatari. Kumzoea Mungu ni hatari sana.
So Mungu wetu atusaidie sana ili tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu, tuwe na bidii ya kumjua huyu Mungu ni nani na anataka tuishi namna gani. So dunia imejaa dhiki, dunia imejaa vita, dunia imejaa mambo mengi ambayo yanavunja moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anapitia machungu, mwanadamu anapitia mateso katika ulimwengu huu, kiasi ya kwamba wengi wanakata tamaa kwa sababu amekutana na vita, kwa sababu amekutana na mipaka, kwa sababu amekutana na mambo ya kuvunja moyo. Hiyo ndio dunia sasa. Ukisikia tafsiri ya dunia, unaweza angalia hiyo picha ya ulimwengu ya kwamba kuna machafuko mengi. Machafuko haya ni pamoja na dhiki, ni pamoja na uovu, ni pamoja na dhambi, ni pamoja na mambo yote ambayo yanavunja watu moyo. Ndio unapata kwamba watu wengi sasa wamehama kutoka katika ulimwengu wa nuru, wameanza kujoin wale wa ulimwengu wa giza. Kwa sababu gani? Wamekosa kuvumilia, wamekosa uvumilivu. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Yule ataweza pata na isome kwa wepesi. Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka 5. Mtu wa pili utasoma kitabu cha Ayubu hiyo hiyo mstari wa 25, mlango wa 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi 5. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja naye? Nawe ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamrishwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyeweza kuipita. Amina.
Amen. Hapo maandiko yanasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na vile hizo siku ni chache, zimejaa taabu, zimejaa mateso, zimejaa dhiki, imejaa kilio, imejaa mahangaiko. So hapa maandiko yanasema kwamba anachanua, hiyo ni mstari wa pili, anachanua kama maua, anang'ara na nawiri, alafu kidogo kidogo anakatwa, anakimbia kama kivuli, hakai. Unapitia shida, unapitia mateso, lakini muda huu ni mfupi. Kichambua maandiko vizuri, nasema kwamba mwanadamu miaka yake ya kuishi ni 70. Akiwa na nguvu inaendelea kulingana na vile Mungu atapeana miaka. Lakini kati ya hii miaka 70 ukipiga hesabu vizuri, chukua miaka 10 ya kwanza, wewe ni mtoto mchanga mwenye ujijui, unasaidiwa. Umebakisha ngapi? 60. Chukua miaka 15 ya ujana, 15 hiyo ni sasa imefika 25. Kwa 70 imebaki ngapi? Imebaki 45. Chukua kwa hiyo 45, chukua miaka ingine 20 ya kufanya kazi. Umeajiriwa ama uko na biashara, umebakisha miaka 20, miaka 25. Kwa hii miaka 25 igawe mara mbili. Miaka 25 ukigawa mara mbili ni miaka 12 na nusu. Miaka 12 na nusu ni wakati ambao uko katika tuseme labda kulala na ile wakati wa kupumzika. Miaka 12 na nusu ndio sasa mwanadamu unatakana upigie hesabu. Baada ya dunia hii unaishi namna gani? Kwa sababu ukiwa mtoto haukuwa unajijua na hata hujui ni nini inaendelea. Ukarudi kawa kijana, kijana akili yake iko kwenye mitandao, mambo na dijitali, mambo na dunia, anataka kugusa hii, anataka kugusa hii, anataka kuona hii kama ni mzuri, kama ni mbaya, hivyo hivyo.
Miaka hiyo ingine ya kukua ni wakati ambao unakimbizana na kazi, unakimbizana na maisha. Unataka ununue shamba, unataka uoe, unataka ufanye moja mbili tatu, labda kuna familia ushughulikie familia. So hizi miaka ambazo zimebaki ni miaka ambayo ni ya masaa ya jioni. Kwa Kiingereza inaitwa sunset days. Hapo sasa ndio mwanadamu anaanza yani ile reality sasa inaanza kupiga kwamba mimi naona ninaelekea mahali watu wanaelekea. So hapa unaona kwamba maandiko sema kwamba anachanua kama vile ua. Hizo ni hizo miaka ya utoto, ni hiyo mwaka ya ujana. Kisha anakatwa, anaanza kudhoofika. Kwa sababu gani? Hii miaka ya kuanzia 35 hapo sasa ndio maisha inaanza kukupiga. Hapo sasa ndio changamoto, taabu inaanza kuishi kukua mingi. Shida zinaanza kuwa mingi. Na hapa maandiko yanasema kwamba nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye? Ayubu alikuwa anamuuliza Mungu ya kwamba mwanadamu ambaye amezaliwa dunia hii, maisha yake imejaa dhiki, imejaa vita, imejaa mateso. Na mwanadamu asipokuwa makini sana, utapata kwamba ile dhiki ndio unazama ndani yake zaidi. Badala ya kuokolewa ama badala ya kutoka katika ile dhiki, ndio unazama ndani sana. Usipomjua Mungu, usipojua njia za Mungu, usipomjua Mungu ya kwamba yeye ndiye anaweza kukushika mkono. Ukiangalia katika ufunuo ya kiroho, unaona unaangalia kwamba pale kwenye mawingu unaona kuna mtu mkono mkubwa sana umeshukishwa, alafu duniani unaona kuna mwanadamu alikuwa anazama kwenye matope. So unaona kwamba ile mkono ya mbingu inashika ule mwanadamu ili kumtoa kwenye ile matope. Sijui kama unanielewa. Sababu dunia imejaa dhiki, na msaada huu mwanadamu ndio aokoke kwenye ile dhiki, ndio apate faraja, ndio apate furaha, ndio apate amani. Ni lazima Jehova Shalom ambaye ndiye amani yetu awe ndio msaada wako. Kitabu cha Ayubu 23 mstari wa kwanza mpaka 17.
Nitasoma kwa
Ayubu mlango wa
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
msaada wa Roho Mtakatifu.
23. Amen.
Ayubu mlango 23 mstari wa kwanza inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, hata leo mashtaka yangu yana uchungu, pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu. Laiti ningejua mahali niwezapo kumwona, ningefika hata hapo anapokaa. Ningeiweka dawa yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ningeyajua maneno atakayonijibu na kuelewa na hayo atakayoniambia. Je, angeshindana nami kwa ukuu wa uweza wake? La, lakini angenisikiliza. Hapo welekevu wangepata kuhojiana naye. Basi hivyo ningeachiliwa na mwamuzi wangu milele. Tazama, naenda mbele, wala hayuko. Narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume hata nisimwone. Lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Njia yake nimeishika, wala si kukengeuka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza? Tena nafsi yake ilitakalo ndilo afanyalo. Kwani yeye hulitimiza hilo nilioamuriwa? Tena mambo mengi kama hayo ya pamoja naye. Kwa hiyo naona taabu mbele ya uso wake, nitakapofikiri namwogopa. Kwani Mungu ameufanya mkono wangu kuzimia, naye Mwenyezi amenitaabisha. Maana sikufadhaishwa kwa sababu ya giza, wala kwa sababu giza kuu limenifunika. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapa tunaona Ayubu yuko kwenye mashaka, yuko kwenye shida, yuko kwenye dhiki. Anasema kwamba hata leo, hiyo ni mstari wa pili mlango wa 23 Ayubu, Hata leo mashtaka yangu yana uchungu, pigo langu ni nzito zaidi ya kuugua kwangu. Laiti ningejua mahali niwezapo kumwona, nifike hata hapo anapokaa, niweke dawa yangu ambayo ni malalamishi yake mbele yake, na kukijaza kinywa changu hoja. Daudi hapa, not Daudi, Ayubu alikuwa katika mateso. Ayubu alikuwa amefika sasa mwisho, mali yake yote imeisha, maisha yake imepinduliwa upside down, Kenya alikuwa nayo yote imeisha, mpaka ndani yake kiasi ya kwamba karibu akate tamaa. Anasema ya kwamba mstari wa 6, je, angeshindana nami kwa ukuu wa uwezo wake? La, lakini angenisikiliza. Hapo walekevu wangepata kuhojiana naye, basi hivyo ningeachiliwa na mwamuzi wangu milele. Tazama, naenda mbele lakini hayuko, narudi nyuma simuoni. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Kwa sababu gani? Ayubu alikuwa na machungu. Ayubu alikuwa katika shida. Lakini maandiko yanasema kwamba Ayubu hakurudi nyuma, hakukata tamaa. Kile kitu ambayo Ayubu alifanya, alihakikisha ameshikamana na hatua zake. Mstari wa 11, mstari wa 10, lakini yeye aijuaye ndiye njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. So inamaanisha kwamba hii mateso ambayo mwanadamu anapitia mateso. Chanzo ya mateso ni mambo mawili. Chanzo ya mateso ya mwanadamu, chanzo ya matatizo ya mwanadamu ni mambo mawili. Jambo la kwanza inaweza kuwa ni dhambi. Dhambi ndio inaleta matatizo, ndio inaleta mwanadamu kupigwa. Mwanadamu haoni uso wa Mungu. Hapa unaona ya kwamba Ayubu anasema kwamba hata nikienda mbele simuoni, nikirudi nyuma simuoni, mkono wa kushoto, mkono wa kulia simuoni. Jambo la pili, chanzo cha pili cha matatizo ya mwanadamu ni wokovu wako au msimamo wako wa imani. Mambo ni mawili, aidha dhambi ama wokovu ambao uko nayo. Ndio shetani anaikimbiza, anataka kuimaliza, kwa sababu dhambi itafunika uso wa Mungu, usimuone Mungu na Mungu hataki atakusikia. Lakini pia katika wokovu wako ama msimamo wako wa imani, hiyo ina attract vita katika ulimwengu wa kiroho. Msimamo wako wa imani. Msomaji wa neno, naomba tafadhali kitabu cha Esther mlango ni wa 3 mstari wa kwanza mpaka 15. Kitabu cha Esther mlango ni wa 3 mstari wa kwanza mpaka 15. Kuna mtu amepata kitabu cha Esther?
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Esther mlango ni wa 3 mstari ni wa kwanza hadi 15. Biblia inasema, baada ya hayo Mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwako pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna tofauti moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nayo sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandike kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matayarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Hapa tunaona kwamba msimamo wa Wayahudi ndio iliwaletea shida, wakataka kuangamizwa wote na mtu anaitwa Hamani ambaye alikuwa ndiye adui wa Wayahudi. Na hao Wayahudi ukipata nafasi utafanya Bible study upate hao Wayahudi ni wakina nani. Utapata kwamba asili ya Wayahudi ya jina Myahudi, asili yake ni Israeli. Asili yake ni akina Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na vile wao au Wayahudi wa kwanza ambao ni Waisraeli wenyewe, saa hizi mimi na wewe tunafanyika Wayahudi kwa sababu gani? Kupitia Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Waebrania mlango wa 7. Waebrania 7:14, maandiko inanena kuhusu Yesu Kristo ambaye alitoka katika laini ya Yuda, na Yuda alikuwa Myahudi. Yesu Kristo alitoka katika hiyo laini ya Uyahudi. So Mkristo, mimi na wewe saa hizi tunafanyika Wayahudi kwa sababu ya msimamo. Msimamo ya Wayahudi ilikuwa ya kwamba wana imani kwa Mungu mmoja, hawakuwa wanaabudu miungu mingine. So unapata hapa ya kwamba huyu Hamani licha alikuwa ndio ni mkuu katika hiyo ufalme ya Ahasuero, alikuwa amepewa cheo. So alikuwa akipita kwenye ile lango mahali alikuwa anapita, wale wote wa pale kwenye hiyo kasri ya mfalme walikuwa wanamsujudia, isipokuwa Myahudi mmoja anaitwa Mordekai. Kwa sababu gani? Hapa maandiko yanasema katika mstari wa pili, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni kwa sababu Mordekai alijua kwamba Anayestahili kuinamiwa ni Mungu. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu, sio Hamani. Na wakati Hamani alisikia, alielezwa, akaambiwa kwamba Mordekai hakuinami, na kweli akapita akapata wengine wote wanainama, lakini Mordekai amekataa. Akaona nikisema wawe itaonekana ni chuki ya mimi na yeye. Akaenda akapanga njama, akaambia mfalme ya kwamba kuna kabila ambayo itikadi zao hazishikani na zao na za kina Hamani, so ni sharti wauawe wote. Lakini kwa sababu Mordekai mfalme hakujua kwamba ni Mordekai, akapeana amri kwa nani? Kwa Hamani. Maandiko yakasema katika mstari wa 9, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Hamani adui akaamua kuua Wayahudi wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msimamo wao wa kukataa kuabudu miungu. So wakati ambao Mordekai akapata kwamba kuna mpangilio imepangwa Wayahudi wote wauawe, maandiko yanasema kwamba akavua mavazi alikuwa amevaa, akavaa mavazi ya gunia, akajipaka jivu, akaenda kwenye malango ya mfalme. Anataka aongee na nani? Na Esther malkia. Esther akamwambia, wewe unajua tu vizuri ya kwamba sheria ya hii kasri hakuna mtu anaenda kwa mfalme isipokuwa amealikwa na mfalme. Sasa mimi nitaenda huko aje? Mordekai akamwambia, oh, sawa, ukikataa kusaidia Wayahudi hata wewe utakufa. Lakini tunaona kwamba mipango yote ya Hamani haikufaulu. Haikufaulu kwa sababu gani? Mordekai pamoja na Esther na Wayahudi wengine wote walifunga na kuomba, wakamlilia Mungu. Na kweli Mungu akaangalia mioyo ya Wayahudi, akajua, anajua imani ya Wayahudi, akajua vile wamemtumikia, akajua vile wamemtafuta. Ikabidi Mungu ageuze yale maafa yarudi kwa adui. So unaweza kuwa unapitia mateso, unaweza kuwa unapitia dhiki, unaweza kuwa unapitia changamoto ambayo unashindwa uanzie wapi na umalizie wapi. Unashindwa uulize nani ama nani akusaidie. Unashindwa utafanya nini. Umefika mwisho kabisa. Usisahau ya kwamba Mungu anaweza kukukumbuka hata katika shida, hata katika mateso. Mungu anaweza kukukumbuka ikiwa utarudi kwa Mungu. Maana amesema kwamba Yeremia 33 mstari wa 3, uniite na mimi nitaitika. Inamaanisha kwamba yuko tayari kusikiliza kilio cha watu wake, kusikiliza maombezi ya watu wake, kusikiliza hoja za watu wake. Umwendee kama baba, umwambie baba, hili na hili limenipata na sina msaada lingine popote pale. So tunaona kwamba msimamo wa Wayahudi ndio iliwasaidia. Maandiko inasema kwamba huyo Hamani ndio akaenda akatengeneza msalaba ili atundike huyo Mordekai. Lakini Mungu akabadilisha, ikawa pale pale Mordekai angeuawa, hapo hapo ndio yule Hamani aliuawa pale. Kwa sababu gani? Mungu alimkumbuka nani? Alimkumbuka Mordekai. Maandiko inasema kwamba wakati Mordekai alilia sana, wakati Mordekai waliomboleza kwa kulia na kuomba, kwa kufunga. Kusoma kitabu cha Esther mlango wa 6 mstari wa 1, nasema kwamba hiyo usiku hiyo hiyo ambao waliomba, hiyo usiku walimtafuta Mungu, hiyo siku walimkabidhi Mungu mahitaji yao. Mlango wa 6 mstari wa 1 kitabu cha Esther, maandiko yanasema kwamba usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa nayo yakasomwa mbele yake, yakaletwa kitabu ya kumbukumbu. Alisumbuka sana. Nini ilimuondelea usingizi? Si ati kwamba alikuwa amekunywa pombe sasa anataka tu kukaa, ama alikuwa amekula miraa sasa imemuondolea usingizi. Hapana, Mungu aliweka roho ya kusumbuka kwake kusudi amsaidie nani? Amuinue Mordekai. Mpaka akaitisha kitabu ya kumbukumbu. Wakati aliangalia ile kitabu ya kumbukumbu, ikapatikana ya kwamba Mordekai aliwahi siku moja kumwokoa mfalme kwa mikono ya mtu anaitwa Bigthana na Tereshi, ambao walikuwa wanataka kumuua mfalme. Mfalme akakumbuka, akasema na Mordekai alitunukiwa? Akasema hapana. Kidogo kidogo Haman akatokezea. Kufika hapo mfalme akamuuliza, ni nini ambayo tunaweza fanyia mtu ambaye amefanya mazuri? Haman akajua ni yeye. Akasema kwamba avalishwe vazi nzuri ya kifalme, awekwe juu ya farasi, atembezwe town mzima, watu wakishangilia. Akaambiwa okay, sawa, hiyo yote yenye umesema, chukua Mordekai umweke hapo. Lakini mfalme Ahasuero hakuwa anajua jambo lolote kuhusu mafarakano ya Hamani na Mordekai, hakujua. Kwa sababu kwa hii muda yote ikabidi Esther amwalike mfalme ili wakuje karamuni, na pale kwenye karamu ndiye atamueleza kwamba kuna mambo yananipata. Lakini hawako wameenda karamu kwanza. Mordekai Ahasuero hakuwa amejua. So Mungu akabadilisha njama za adui ili amuokoe nani? Mordekai ambaye alifunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Alijua kwamba sina msaada kwingine, msaada ni Mungu. Sina mtetezi mwingine, mtetezi ni Mungu. Sina kimbilio lingine, kimbilio ni nani? Ni Mungu. Hakuenda kwa waganga aseme sasa wacha tutafute nani? Tutafute mganga ili atugangulie haya. Hakuenda kutafuta wasoma nyota. Hakuenda kutafuta wale wanatumia roho ya utambuzi, bali walipiga magoti Wayahudi wote kulingana na msimamo yao ya kuabudu Mungu mmoja ambaye ni Jehova Yawe. Na ndio unakuta kwamba pale katika hiyo lineage ya Wayahudi ndio Yesu Kristo alitoka ndani. Nimekwambia kusoma kitabu cha Waibrania 7 kuanzia mstari wa 14 hapo. Na huyo Yesu ndio unasikia ametoka katika kabila la Yuda. Ndio sababu unasikia anaitwa Simba wa Yuda. Katika hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 5. Utapata pale Simba wa Yuda. So unaona kwamba Mungu alimkumbuka nani? Alimkumbuka Mordekai kwa ajili ya yale ambayo Mordekai alifanya. Alimkumbuka Mordekai na akabadilisha ile hali. Haikumpata Mordekai, haikumwangusha Mordekai. Kuna Myahudi mwingine pia. Nikisema Myahudi, sasa umeelewa Myahudi ni nani? Ni mtu ambaye hana msimamo mwingine isipokuwa msimamo wa kumwabudu Mungu peke yake, isipokuwa msimamo wa kumjua Mungu peke yake. Alikataa kuinamia miungu, alikataa kuinamia wanadamu, alikataa kuinamia hali. Hali ambayo imekupata, usiinamie hali, haitakusaidia. Maana hali zingine ni adui ameleta, hali zingine ni ulimwengu wa giza umesababisha ile hali ikupate, ndio kusudi uinamie ile hali na ukuta kwamba unainamia shetani. Hata Yesu Kristo, shetani alimwambia, hii falme zote kama unataka nitakupatia, lakini under one condition, niinamie. Yesu akamwambia, imeandikwa, tamsujudia Mungu peke yake. So kuna Myahudi mwingine kwenye kitabu cha Danieli 3. Naomba tafadhali mwenye anaweza soma kwa wepesi kabisa. Kitabu cha Danieli mlango wa 3, tutasoma kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 30. Tupate
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
vijana hawa watatu pia hao walikuwa Wayahudi. Amen. Soma mtumishi
Danieli mlango wa 3 mstari wa 7 hadi
hadi 30.
30. Neno la Bwana lasema, basi wakati huo Watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme uliotoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraki na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema; bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayeokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraki na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, Wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhahara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku, mje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketekea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoe watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuze neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao onena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Amen.
Amen. Hapo kila mmoja naamini umefuatilia neno jinsi mtumishi alikuwa anasoma. Hapa tunaona vijana hawa Wayahudi ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego wakipambana na ulimwengu wa giza. Walikuwa wanapambana na ulimwengu wa giza. Wanaambiwa waabudu sanamu. Haijalishi hata kama utainamia, hata tu kama utainama ile uoga tu wasikuone, hiyo tayari umeabudu ile miungu. Hata kama utasema kwamba ndani yako kuna mtu anaweza kuwa anainama anaambia Mungu, wewe unajua tu hali hii, ni mfalme amesema acha tu iname, tayari umeinamia shetani. Shetani anatakanga tu hata hiyo sekundi tu moja ya kumuinamia, hiyo tu sekundi moja inampa shetani mamlaka katika maisha yako. Lakini hapa tumeona kwamba Mordekai hakuinamia Hamani, liwe liwalo, hata akitaka kutengeneza hizo gallows sawa, lakini hakumuinamia. Hapa tunaona Shadrach, Meshach na Abednego pia hawakuinamia miungu, hata kama wakatishiwa na Nebukadneza akawaambia, je, ni kwa makusudi ama mlikosa ama mko sikia hiyo sauti ya hizo zumari na vitu zingine hizo makengele makengele hizo? Akasema okay, sawa, nimewahurumia kwa saizi, lakini mkisikia ile sauti tena, inatakiwa muiname muabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo amesimamisha. Wakamwambia nini? Wakamwambia, mfalme, kuhusu hili kuabudu miungu sisi hatuwezi. Tunamjua Mungu ambaye anaweza kutuokoa. Tunamjua Mungu ambaye tunamtumikia. Tunamjua Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Atatuokoa kwa moto na pia atatuokoa kwenye mikono yako. Nebukadneza akakasirika, sababu hii ni ulimwengu wa giza inapambana na ulimwengu wa nuru. Hivyo hivyo hata na sasa kuna watu ambaye hali itakusukuma kabisa. Shetani anataka nini? Anatumia ile hali ili uinamie ile hali kwa kucompromise imani yako. Uinamie ile hali kwa kuweka maagano na ulimwengu wa giza. Kuna maagano unaweza weka kwa kujua na ingine unaweza weka kwa kutojua. Unaweza weka maagano kwa kujua, una sign kabisa kwamba mimi fulani na akili yangu timamu, nimekubali hii na hii na hii, na uweke signature hapo. Hata usipoweka na kalamu, lakini umekubali, umetamka.
Lakini kuna maagano ambayo unaweka kwa kutojua, kama hii ya kuabudu. Ndio hawa walikuwa vijana wadogo mbele ya mfalme. Wangekuwa wengine watu wa woga, wangeinamia ile sanamu. Lakini kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri. Adui arushe mishale ya shida, adui arushe mishale ya mateso, adui arushe vita. Usiwe mwoga, simama katika ujasiri ambayo Mungu alikupatia. Tumesikia Yesu anaitwa Simba wa Yuda katika kitabu cha Ufunuo 5:5. Simba wa Yuda alishinda mauti, hakuogopa msalaba. Hata wakati alikuwa anaenda akaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu ili nipate mateso kwa mikono ya Mafarisayo. Petro akamwambia, Yesu hapana, hapana. Akamwambia Shetani, nimesema toka mbele yangu, enda nyuma huko. Maana huyu hautaki mapenzi ya Mungu itimie. Haujapewa roho ya uoga. Haujapewa roho ya kusitasita. Haujapewa roho ya kucompromise. Uangalie umati, uone, oh, umati kubwa ni watu wa Freemasons, na mimi niko hapa. Nisipoabudu ile sanamu wataniua. Afadhali niabudu niokoe roho yangu. Ni heri wa kuchinja, sababu hapa tunaona kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walikubali kutupwa kwenye ile tanuru la moto. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 20, kisha akawaamuru, mstari wa 19, ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura yake uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake kutiwa moto. Hiyo ilikuwa vitisho. Alikuwa anatisha vijana hao. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Basi watu hao wakawafungwa hali wamevaa suruali zao, kanzu zao, joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati. Katikati inamaanisha kwamba huyu baunza mwenye alikuwa ameshika hawa vijana asongee karibu na ile moto, ndio kusudi awatupe katikati ya moto. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 22, basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Badala hao vijana waungue, wenye kuwatupa kwa moto ndio waliungua. Kwa sababu gani? Mungu aliwakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego jinsi walimtukuza Mungu kati ya umati, walimtukuza Mungu mbele ya mfalme, walimtukuza Mungu mbele ya wale wenye mamlaka, mawaziri na mawakili wa Nebukadneza mfalme. Mungu alitukuka. Wakamwambia Nebukadneza, tusiongee mambo mingi kuhusu imani hiyo hatuta negotiate, inabaki pale pale. Kwa sababu gani? Mungu habadiliki. Na kama Mungu wako habadiliki, pia na wewe haitakani ubadilike. Simama pale pale, haijalishi unapitia hatari gani, so long as unajua kwamba Mungu wako ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho, ni Mungu ambaye aliumba lakini yeye mwenyewe hakuumbwa, so ako na uwezo wote. Hapa tunaona kwamba wale vijana ambao walishika Shadrach, Meshach na Abednego, moto ilikuwa kali na ikawachoma wakakufa. Si rahisi adui wako wanapokuinukia, wachunge sana. Mteule wa Mungu, hebu fanya experiment. Simama na usimame vizuri kwa Mungu. Simama na usimame vizuri upande wa Mungu, usitishike. Adui mimi wanamfananisha kama mbwa. Mbwa atabweka, na ile mbwa, wakati mbwa inabweka, usipotingika ile kuogopa kukimbia, hawezi kukukaribia. Wacha mbwa hata kama ni mkali kiasi gani, akimbia kuje mahali huko, wewe simama na usimame na umwangalie macho hivi. Hawezi kukaribia. So shetani ama changamoto ama mawimbi ama vita vitainuka. Usiogope, simama imara. Ukiona kabisa kama roho ya uoga inataka kukushika, Mlango 19 mstari wa 25. Mwambie shetani, najua mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama. So usiwe mwoga. Hapa naona kwamba Shadrach, Meshach na Abednego, Mordekai na Esther na Wayahudi wengine wote wako na msimamo. Msimamo wao ni kwamba hatuabudu miungu mingine ila Mungu Jehova Yawe, muumba mbingu na nchi. Hatuinamii masanamu, hatuinamii wanadamu. Hata Hamani akaenda kapanga Wayahudi wote wauawe, lakini kabaki Wayahudi wote kwa macho ya kibinadamu ilibaki Wayahudi wauawe, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu alikuwa ashapindua. Hapa tunaona kwamba Nebukadneza akaamuka, akaangalia ndani ya moto. Shadrach, Meshach, Abednego walibaki wakiwa ndani ya ile moto, haijawaguza, haijawafanya chochote, wamebaki sawa sawa. Na badala ya watu tatu akaona ni watu wanne. Siku zote kumbuka ya kwamba Mungu yuko. Kwa hiyo shida unapitia si ya kwamba ati Mungu alienda. Mungu haendangi leave. Mungu halali, hachoki, hasinzi. Mungu ni Mungu, yuko pale. Kusoma hiyo ya Isaya mlango wa 40 mstari wa 28. Anasema kwamba je, haukujua, haujaisikia ya kwamba huyu Mungu, Mungu mwenye ameumba dunia, yeye hachoki, hasinzii. Ujua kwamba katika ile shida, katika ile mateso, Mungu yuko ndani. Katika ile dhiki, Mungu yuko ndani. Ni hali tu ambayo ukisoma Isaya 6 inasema kwamba wakati Uzia alikufa ndipo Isaya akamwona Bwana. Inamaanisha kwamba Uzia ndiye alikuwa kizuizi, haoni Mungu katika maisha yake. Anaabudu na anaabudu kitu yenye hajui. Anasifu, ajui ni nini anasifu. Lakini wakati Uzia alikufa, maandiko yanasema kwamba ndipo macho ya Isaya ikamwona Bwana. Na Isaya akaogopa akasema, ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. So katikati ya mateso, katikati ya shida, Mungu yuko. Mstari wa 26 ikasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Ingekuwa mimi ningesema kama vile Paulo alisema. Paulo walipigwa na Sila, Paulo na Sila wakapigwa kwa sababu kale ka msichana ambaye alikuwa na roho ya utambuzi, alikuwa anawafuata, wameenda kuhubiri, huyo ka roho ya utambuzi anawafuata, anasema Paulo na Sila watumishi wa Mungu aliye hai. Paulo akamkemea, pepo ikatoka ndani yake. Wakashikwa Paulo na Sila, wakapigwa, wakafungwa gerezani. Maandiko yanasema kwamba walivuliwa manguo, wakapigwa na bakora, wakafungwa gerezani. Wakiwa gerezani, ile uchungu ya bakora haikuwazuia kumwabudu Mungu wa kweli, maana walijua kwamba imefika saa ibada, tuendelee na ibada. Paulo, uko tayari? Sila, niko tayari, tuanze ibada. Wakamsifu Mungu kana kwamba hawakukula bakora. Baadaye wale wakuu, wale makuhani wakasema kwamba Paulo na Sila watolewe. Walitumanisha habari ya kwamba watolewe. Paulo akasema, nyinyi ndio mlituchapa mkatuaibisha mbele ya watu, mkatuleta gereza, mtakuja mpaka hapa mtutoe. So ningekuwa mimi ningeambia Nebukadneza, so wewe ndio ulitutupa kwenye moto, kujeni mtutoe ndani ya moto. Hiyo utaipata kwenye fungua kitabu cha Matendo ya Mitume popote ulipo, Matendo ya Mitume mlango ni wa 16 mstari wa 16. Matendo ya Mitume 16, hatutasoma yote, tutasoma tu chache. Mstari wa mlango wa 16, fungua mlango wa 16, tuanzie mstari wa 24.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga. Okay, turudi nyuma kidogo tuone mahali walipigwa mabakora Paulo na Sila. Mstari wa 20. Mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Msimamo yako Myahudi, mtu wa Mungu, mteule wa Mungu, msimamo yako ina attract vita. Vita ambayo tunapitia mingi inakuwa ni msimamo. Shetani akijaribu kukutingiza, naona utingiziki, anatumia watu kutaka kumaliza. Maandiko yanasema kwamba tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Hawa hawakuwa Wayahudi, walikuwa Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Huyo ni Paulo na Sila. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Na kisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote walio nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Mstari wa 35, kulipopambazuka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe, basi sasa tokeni nje, nendeni zenu. Paulo alikataa. Alikataa, mtumishi wa Mungu alikataa. Akawaambia, mstari wa 37, Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini waje wenyewe wakatutoe. So unaona, ukirudi pale kwenye Danieli 3, Nebukadneza ameambia Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni huko. Na ni wao walitupa hao ndani. Walitupa ndani ya moto. So siku zote ujue kwamba Mungu yuko kwenye hiyo changamoto. Mungu yuko. Macho ya kibinadamu hatuwezi muona Mungu, lakini Mungu yuko. Mungu anakutetea. Mungu atakupigania ikiwa utamtafuta Mungu. Ndio sababu amesema kwamba uniite na mimi nitaitika. Uniite na mimi nitaonekana. Nitakushika kwa mkono, mkono wenye nguvu, nitakutoa katika mateso, katika dhiki. Mungu yuko. Siku zote jitie moyo. Siku zote jitumainie siku zote katika kuomba. Tunaona kwamba Paulo na Sila kile kitu ilifanya maajabu. Wakati ilifika saa ibada, walifanya ibada kama kawaida. Mapigo haikuwakataza wao kumtafuta Mungu, maana walijua kwamba tukinyamaza msaada wetu utatoka wapi? Tukitulia msaada wetu utatoka wapi? So hapa tunajifunza nini? Ya kwamba hata katika shida Mungu yuko.
Yeyote anamwamini Bwana, yoyote ambaye anamtafuta Mungu kwa roho yake yote atamuona. Ukimaanisha katika safari yako ya imani utamuona Mungu, maana ni Mungu ambaye yuko. Yeye yuko jana, leo na milele anaishi. Wanadamu wanakuja wanapita, dunia inakuwa inapita, mbingu maandiko yanasema kwamba itakunjwa kama karatasi, itapita. Chochote yenye unaona hii dunia iko na mwanzo na iko na mwisho. Hata hiyo matatizo unapitia ilianza siku fulani na saa fulani na tarehe fulani, na chanzo chake ilikuwa fulani, lakini ujua kwamba itaisha ikiwa utamtafuta Mungu, ikiwa utamtegemea Mungu, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka 18 ya kwamba dhambi zetu ndio zinamfanya Mungu tusimuone Mungu. Dhambi zetu zimetutenga na Mungu, maovu yetu imetutenga na Mungu. Kusitasita kwetu katika imani imetutenga na Mungu, kiasi ya kwamba ukionywa kitu fulani ya kwamba usiende kwa hii njia, unaanza kukua, unaanza kisirani, ati kwa sababu umeonywa, oh, hii kitu usifanye hivi, so unaonesha kisirani. Na ni maajabu leo kuna watu hawako kwa mkutano kwa sababu ya yale ilifanyika, kwa sababu ya yale nilisema on Wednesday. Lakini wacha nikwambie, safari ya imani ni ya mtu mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba usione vibaya wakati unakemewa, maana njia ambayo unapita sio njia nzuri, na ukikemewa kubali, maana Mungu anamkemea mtu ambaye anampenda. So dhambi zetu, maovu yetu, ukaidi wetu ndio inatutenga na Mungu. Maana Mungu na mtu kiburi wanapelekana wapi? Hakuna. Mungu na mtu wa kujisifu na kujiinua hakuna. Mungu anataka mtu mnyenyekevu. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba anawashusha wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. So mwanadamu anapopita magumu maishani, mwanadamu anapopita changamoto, anafika mahali ambapo moyo wake unaumia sana. Unaweza pitia shida mingi, labda kimaisha, labda kikazi, labda kindoa, labda kifamilia, ama maisha yako tu, yani unanyamaza hivi unajiuliza, sasa mimi naelekea wapi? Unafika mahali moyo wako unainama. Na ukiruhusu moyo kuinama, shetani atainamisha vizuri. Hiyo sasa ni kama umemfungulia shetani, umeambia shetani, karibu sasa unisaidie hii moyo, naona imenishinda. Moyo inapoinama. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 5 mpaka 11. Zaburi 42 mstari wa 5 mpaka 11.
Ndasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 42 mstari wa 5 hadi 11. Neno la Bwana lasema,
Amen.
nafsi yangu kwa nini kuinama na kufa? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufaidhika na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Toka nchi ya Yordani na Maheremoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapigia kelele, kilindi kwa sauti ya mboromoko ya maji yako. Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Humtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen.
Amen. Wakati mwanadamu anapitia shida, unapata ya kwamba moyo wake unainama, moyo wake anakuwa na mazito, moyo wake unakuwa na machungu, na anafika mahali maandiko yanasema kwamba katika mstari wa 9, nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini nakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Mungu hawezi sahau mtu. Mungu hawezi. Ni mwanadamu mwenyewe ndiye anasahau Mungu, lakini Mungu hasahau mwanadamu. Maana Mungu anapenda mwanadamu kwa upendo wa agape, upendo ambao haubadiliki, upendo ambao sio wa unafiki, upendo ambao ni wa milele. Mungu hawezi sahau mtu, hata licha kwamba mwanadamu atapitia mateso, atafika kwenye njia panda, afike kwenye crossroad, ashindwe ninafuata njia gani, kwa sababu sasa mazito yamekupata, machungu yamekupata. Ndio sababu nikasema mara ya kwanza ya kwamba kuna chanzo mbili ya mateso ya mwanadamu. Chanzo ya kwanza ni kwamba imani yako ndio imekuletea vita. Msimamo wako wa kiimani ndio imeleta vita. Na pia ya pili ni dhambi. Dhambi inaleta vita kwa sababu Mungu hayuko pale. Mungu hayuko. In fact, kwanza katika dhambi Mungu ndiye anakuwa adui wako. Mungu mwenyewe ndiye atakuwa adui wako. Ukisoma kitabu cha Isaia, ukipata nafasi soma Isaia 59 kuanzia mstari wa kwanza endeleza tu mpaka mstari wa 18 huko. Utapata kwamba Mungu mwenyewe ndiye atakuwa adui wako kwa sababu ya dhambi. Lakini mwanadamu, wakati mwanadamu moyo wake unaumia sana, wakati mwanadamu moyo wake uko chini, hata hiyo ndio saa sasa maamuzi inafanyika. Unaangalia unasema hata kwanza sasa hata hii kanisa inisaidii, hata huyu Mungu ni kama haonekani. Unapata kwamba wengi wanarudi kwenye pombe, wengi wanarudi kwenye anasa, wengi wanaacha kanisa, wanaacha kusoma, wanaacha hata kumtafuta Mungu. Swali ni kwamba ile kanisa ndio ilikuwa Mungu wako alikuwa pale? Kama ni ukweli unafuata Mungu, kanisa na watumishi wenyewe wako kanisani wanaweza kuwa wabaya, lakini wewe usirudi kwenye pombe, endelea kumtafuta Mungu. Heri upotee kwa macho ya wanadamu, lakini usipotee kwa macho ya Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Hata kwenye ile gereza kama Paulo na Sila waliendelea kumtafuta Mungu. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Isaia mlango 49 mstari wa 14 mpaka 16. Msomaji wa neno, naomba tafadhali mtu wa pili utasoma Ayubu mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Kama kuna mtu amepata Isaia 49 mstari wa 14 mpaka 16.
Nitasoma.
Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Soma mtumishi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Isaia 49 mstari wa 14 hadi 16. Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Amen.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Wakati mwanadamu anafika kwenye vilindi ya mateso, amefika amezama kabisa kwenye mateso, moyo umeinama. Mara mingi mwanadamu anasema kwamba Mungu amenisahau, ama utasema kwamba Mungu hayuko. Hapa Mungu akasema, je, mwanamke anaweza sahau mtoto wake ambaye anamnyonyesha, hata asimhurumie mtoto wa tumbo lake? Akasema mwanamke anaweza. Mwanadamu anaweza kukusahau. Mama yako anaweza kukataa, ndugu zako wanaweza kukukataa, marafiki wanaweza kukukimbia, Ulimwengu unaweza badilika upside down. Wakikuona wanaona ni kama wameona mnyama ambaye hajawahi kuexist katika ulimwengu. Yaani watu umeipita mahali watu wanakuchukia hata huwajui hujawakosea, lakini wakikuona wanasikia mbaya sana. Maandiko yanasema kwamba Mungu hawezi kukusahau. Amesema lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa sababu gani? Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Amekuchora sio kwa mguu, sio kwa kichwa kwenye atasahau, kwa mkono. Mkono hii hakuna mahali mkono inabaki. Anytime mwanadamu, chochote unafanya, mikono yako ndio iko mbele. Ukigusa hili, mkono ndio iko hapo. Ukifanya chochote, mikono, mikono. Ukisalimia mtu, ukifanya, mikono ndio iko, ndio inatangulia. Bwana amesema kwamba amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Anakuona kila saa, anakukumbuka kila saa, anakufikiria kila saa, anapanga mema kila wakati kwa sababu yako. So ukipita kwenye shida, wewe usiogope. Bwana Mungu hakukupea roho ya woga. Alikupea roho ya ujasiri. Alikupea roho ya kumtafuta Mungu. Alikupea roho ya kusimama na kudeclare victory. Hata kama umeingia kwenye shida, kwenye vilindi vya matatizo, Mungu anaweza kukutoa pale. Hata kama hali unaona kwamba si hali, Mungu mkono wake si mfupi, anaweza kukutoa. Hata kama uko kwenye kilio kama ya Mordekai, maandiko yanasema kwamba alijivika manguo ya gunia na akakaa kwenye jivu akiomboleza, akikumbuka vile Wayahudi wote watauawa. Ilikuwa inampa Mordekai uchungu. Esther akatumanisha mavazi, Mordekai apewe mavazi angalau. Akasema sitaki mavazi, mimi nataka Yesu, nataka tu kuokolewa. Hata kama umefika kwenye hiyo hali, kwenye hiyo state, jua kwamba kile unasema, kile unatamka, kile unawaza kwenye moyo, Mungu anaona na anasikia. Na hapo hapo kwenye matatizo ndio mwanadamu huwa anakosana na Mungu. Maana mwanadamu ataweza kusema hata huyu Mungu hayuko, hata huyu Mungu hasikiangi maombi, oh, niwache nifanye, nifanye, nifanye. Unaweza wasa kwa roho yako mabaya na yakukosee, yakukoseshe na Mungu. Ayubu hata licha alipitia mangapi, yeye alibaki kwa Mungu siku zote. Alibaki kwa Mungu siku zote. Alisimama imara siku zote. Kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 20 mpaka 22. Mungu hawezi tupa mtu.
Nitasoma kwa msaada.
Amen, amen, mtumishi soma.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Samahani.
Amen. Amen.
Ayubu mlango wa 8 mstari wa 20 hadi 22. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu. Bado atakijaza kinywa chake kicheko, na midomo yake itajaza shangwe. Hao wamchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake wokovu haitakuweko tena. Amina.
Amen. Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, sio mtu mwenye dhambi. Ukiwa mtu ambaye unatafuta njia ya kufarakana na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba hata wadhibitisha watendao uovu. Inamaanisha kwamba kama ni kwenye matope utazama na uzame vizuri. Lakini mtu mkamilifu Mungu hawezi mtupa, atapitie kwenye majaribu. Yeye anasema kwamba najua Mungu awezaye kuokoa. Hawezi enda na rhythm ya shetani. Shetani anakupiga na kwambia uchumi iko juu, na wewe unaanza uchumi iko juu. Mungu anataka mtu ambaye anamtegemea na anamtegemea kikamilifu. Yaani tumaini lake lote ni kwa Mungu. Fungua kitabu cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, kama kuna mtu anaweza isoma kwa wepesi. Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Maandiko inasemaje? Kama kuna mtu amefika pale.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Zaburi mlango wa 121 mstari ni wa kwanza hadi 8.
Amen.
Biblia inasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen. Nitainua macho yangu nitazame milima. Milima ni hii makanisa, ni hizi madhehebu, ni popote ambapo kumekusanyikwa wanasema wanaabudu Bwana. Akasema kwamba hakuna msaada popote, msaada ambayo Daudi alijivunia kama Daudi. Daudi alijivunia kama mtumishi wa Mungu. Daudi alijivunia kama mteule wa Mungu. Daudi alijivunia kama mwana wa Mungu. Maana maandiko yanasema kwamba yeyote anayempokea Yesu Kristo anapewa uwezo kufanyika mwana. Akasema kwamba msaada wangu haipatikani popote ila msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako usogezwe. Inamaanisha kwamba asiache imani yako itingike. Asiache adui akuondoe kwenye nafasi yako ya kiroho. Unabaki kwenye nafasi yako ya kiroho. Ukimpa shetani nafasi, atakuondoa na atakutupa mbali sana. Wacha hivyo, alidanganya Yesu akamwambia ati ukijitupa kutoka juu atatuma malaika. Hakuna. Yesu angejaribu kuruka kutoka juu, ungeona vile angevunjika vunjika, maana Mungu hayuko pale. Mungu hayuko pale. Mungu amri zake ukizifuata, Mungu yuko pale. Lakini ukienda kinyume na amri za Mungu, Mungu hayuko. Utaruka kwenye hiyo mnara, utavunjika ajabu, utaisha. Amesema hapa kwamba huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi asiache mguu wako usogezwe. Nafasi yako ya kiroho unabaki pale pale, mamlaka yako ya kiroho yanabaki pale pale. Hakuna chochote kitakutoa katika mapenzi ya Mungu. Akasema kwamba asisinzie akulindaye. Mungu hasinzii, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli usiku na mchana, katika nyakati zote, katika wakati wa uzuri na pia katika wakati wa ubaya, macho ya Mungu yanaelekea kwa wateule wa Mungu. So katika shida, katika mateso, katika dhiki, Mungu hatasinzia. Na Mungu hawezi acha majaribu ya kulemee. Amesema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu. Kando na ile jaribu, Mungu anatengeneza njia ya wewe kutokea. Mungu anatengeneza, yani anakuwa ameshatengeneza hiyo escape route. Adui hata kumaliza. Acha kuogopa adui. Acha kuogopa hali. Acha kuogopa mateso ya ulimwengu. Hawatakuweza. Ndiposa juzi Bwana akatujalia kujifunza mamlaka ya kiroho. Mungu amempa mwanadamu mamlaka. Je, hii mamlaka unaitumia namna gani? Kwa ajili ya kumtukuza Mungu ama kwa ajili ya kumkasirisha Mungu? Kwa ajili ya kumtukuza Mungu ama kwa ajili ya kujitoa katika mapenzi ya Mungu? Hiyo mamlaka Mungu amekupatia. Ni lazima ujue chanzo ya ile mamlaka. Lazima ujue makusudi ya ile mamlaka. Lazima ujue matokeo ya ile mamlaka, ili usije ukafarakana na Mungu. Maandiko yanasema kwamba Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda unapotoka na unapoingia, tangu sasa na hata milele. Yeye ni mlinzi. Msaada wako ni Mungu. Msaada wako hauko kwa wanadamu. Msaada wako hauko kwa fedha. Msaada wako hauko kwa chochote katika ulimwengu, hata kwenye akili na fikra zako na elimu yako na nguvu zako, hakuna msaada. Msaada ni kwa Bwana. Yeyote ambaye ataliita jina la Bwana ataokoka. Yeyote ambaye ataepukana na uovu na kumtafuta Mungu ataokoka, hata kama shida zitakuja kama mafuriko.
Mungu atatengeneza njia. Mungu atakuokoa, atakukumbuka pale pale kwenye ile mateso, ikiwa utamtafuta Mungu na kuenenda katika mapenzi ya Mungu. So upendo wa Mungu ni upendo ambao unazidi upendo zingine zote duniani. Ni upendo ambao iko kamili. Amesema kwamba nimekupenda na upendo wa milele. So ujapo mateso yajapo kukufikisha chini, kuna vile Mungu atakuinua. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka 9. Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 mpaka 9.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Ayubu mlango wa mstari wa 7 hadi 9.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Kuna matumaini ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma. Katika hiyo shida, katika hiyo mateso, haujafika mwisho bado, bado, bado. Mungu hajasema imeisha. Bado. Bado endelea kutazama pale juu, pale kwa msalaba wa Yesu. Hapo hapo ndio kuna msaada. Pale pale kwenye sheria na masharti na maagizo ya Mungu, hapo hapo ndio kwenye msaada. Hii mengine ya dunia achana nayo. Hii mengine ya wanadamu achana nayo. We songa mbele. Songa mbele, songa mbele, mteule wa Mungu, songa mbele. Acha kuangalia wanadamu, mtazame Yesu. Hata kama utabaki peke yako, uimbe kanisani, uhubiri, uombe, ufanye kila, wewe tafuta Yesu, acha wanadamu. Muangalie Yesu. Watakuja, watapita. Wanadamu watakuja, watapita. Wengine wakuja waende. Lakini wewe simama na Yesu. Simama na Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba kuna matumaini ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Hali ile imekufikisha chini, lakini Mungu atakuinua. Nimekuambia kwamba katika ulimwengu wa kiroho unaona mkono mkubwa ambao umenyoshwa, na kuna mwanadamu ambaye amezama, sijui ni matope, amezama kwenye matope. Ile mkono inamshika, anainuliwa kutoka kwenye ile matope. Hiyo ndio kuchipuka. Hali ilikuwa imekusonga, matatizo yalikuwa imekusonga, dhiki ilikuwa imekusonga kiasi ya kwamba adui, maandiko yanasema kwamba adui anazunguka. Adui akizunguka anafanya kazi hivi. Anaenda mwenyewe, anakuja kwanza, anakuja na kaupepo ya homa homa hivi, magonjwa magonjwa, shida shida. Anapata bado umenyamaza tu, umetulia, haikutingizi. Anaangalia sema, na tingiki. Anaenda tena, aende kwa jirani, anongonezee jirani. Asubuhi jirani ameamka amenuna, amefura. Jana mlala tu vizuri, mlisalimia jioni, good night, good. Asubuhi hataki kukuona. Unajiuliza, na huyu tulikosana kwa ndoto ama nini? Tulipigania kwa ndoto. Anainuka, wewe unabaki tu pale pale. Ibada yako na Mungu, safari yako na Mungu haitingiki, haipunguki. Adui anatumia jirani, anapiga makelele huko nje, anafanya venye anafanya. Wewe kaa na utulie, usikuwe na roho ya uoga. Ukitulia hivyo, shetani anatoka huko, anaona huyu hata huyu jirani hakunisaidia. Atakuja aingie kwa mtoto, aingie kwa mume, aingie kwa mke, wale ambao karibu na wewe. Utapata kwamba huyo mwenzako, iwe ni mtoto, iwe ni mke ama mume, anafanya jambo ambalo litakukasirisha. Hiyo anataka ile kitu inaitwa physical confrontation. Lakini Mkristo wa kweli mwenye unajijua wewe ni nani na unajua kwamba vita vyako si vya kimwili, ni vita vya kiroho, bado umekaa umetulia. Anafanya venye anafanya, unajifanya hujaona, umeona lakini unajifanya hujaona. Kwa sababu gani? Unatafuta amani yako ndani ya moyo wako. Unatafuta mahusiano yako na Mungu yanakuwa very strong. Mambo mengine puuzilia.
Atakimbizana na huyo, akiona amsaidii, basi anarudi sasa kugusa mwili wako kama vile aligusa Ayubu. So unaona alikimbizana na Ayubu, akakimbiza kwa watoto, haikumuumiza Ayubu. Akakimbiza ng'ombe na mbuzi na kondoo, haikumuumiza Ayubu. Akakimbiza chochote kile, akarudi mbinguni akaomba ruhusa ya pili. Akakuja akapiga mwili. Ayubu akawa bado amesimama. Akaona kwamba Ayubu, bado nimekugusa na usikie. Akakimbia tena, akakimbia kwa mke wake. Akatokea huko anaongea sauti ya mwanamke lakini ni shetani, Lucifer mwenyewe. Anambia Ayubu, bado unashikana na hiki tunaitwa imani. Si utukane huyu Mungu na ukufe safari moja. Ayubu hakutingika. Ayubu akaambia, wewe mwanamke unaongea kama wapumbavu 20. Yaani tupate mema na tusipate mabaya. Ayubu akabaki kwa imani yake. So ukisikia shetani anazunguka, usifikirie ati yuko nje sasa kwa sababu umeweka boma yako fence. Kwa sababu wewe ni mtu unaomba sana, kwa sababu wewe ni mtu unasoma neno, hata kupata. Ayubu pia alikuwa hivyo, na aligusa mpaka mwili wake. Akaona Ayubu atingiki mwili, ni kama Ayubu alimwambia kwamba pasipo mwili wangu mimi mwenyewe nitamuona Bwana. Kwa sababu alikuwa anaambia shetani, hata ukigusa mwili mimi bado namshikilia huyu Mungu. Akaenda kwa mwanamke, Ayubu akasema bado mimi namshikilia huyu Mungu. Hivyo hivyo Mkristo yote yeyote unayenisikia, kama hili litakusaidia basi lifanyie kazi. Kuna mambo ambayo adui ataleta na ataleta ama ataleta ili uone kabisa na macho yako, ikuingie kwa akili, iende mpaka kwa roho, usikie uchungu, uamke ureact. Kuna mengi ambayo adui ataleta, utasikia mtu ananena, itaingia kwa masikio yako na itaenda mpaka kwa moyo, itakuumiza, utaamka kureact. Mambo mengine puuzilia. Jifanye hujaona, jifanye hujasikia, jifanye kabisa hujasikia. Kwa sababu gani? Unatafuta amani yako na Mungu. Mtu akikutusi si ati kwamba imejiandika kwa mwili. Atakutukana, hata kama atatukanana mchana mzima, ikifika jioni obvious ataingia kwa kalale. Kesho tena atukanane, ifike jioni aingie kwa nyumba alale. Siku ya tatu atachoka na atanyamaza. So Mkristo, maandiko inasema kwamba ni nani aliye kama kisiwi? Ni nani aliye kama kipofu? Ni nani ambaye Bwana atapendezwa na yeye? Tutafunga na kitabu cha Isaya, Isaya 42. Msomaji wa neno utasoma kuhusu Isaya 42 kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 23.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Isaia mlango ni wa 42 mstari wa 18 hadi 23.
Amen.
Biblia inasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayosikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Mungu anafananisha mtumishi wa Mungu ama mteule wa Mungu na kipofu na kiziwi. Kipofu utaona mengi. Nimekwambia kwamba shetani ata make sure kuna mambo yatatendeka. Ya utaona kwa macho, ikuingie kwenye akili, iteremke mpaka moyoni, usikie uchungu, uamuke sasa umkosee Mungu.
Ama akasema kwamba ni nani aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Maana anasikia, masikio yake iko wazi, lakini hasikii. Maana ukisikiliza mambo mengine, oh, fulana alisema, fulana alisema, fulana alisema. Na ujua kwamba siku zote yule ambaye analeta ripoti hizo ati fulana alisema, alisema, muulize na wewe ulisema nini? Kwa sababu hawezi kuwa alikuwa kwa hiyo mkutano na yeye hakuchangia. So ule ni wakala. Huyo ni wakala wa shetani. Shetani anamtumia ili alete mambo yaingie kwa masikio yako, yaende kwenye akili, akili digest vizuri, irushe kwenye moyo. Ikifika kwa moyo, unaanza kunungunika, unaanza kuongea vibaya, utatukanana, utamkosea Mungu. Hapa maandiko yanasema kwamba unaona mambo mengi lakini hauyaweki kwenye moyo. Sababu gani? Unalinda moyo wako sana. Huko kwenye moyo ndio kunatoka chemchemi ya uzima. Masikio yako iko wazi, lakini sio yote unasikia ambayo nataka niweke kwa moyo. Kuna zingine kemea, ili usije ukamfarakana na Mungu. Katika dhiki, katika mateso, katika matatizo, jua ya kwamba Mungu yuko. Mungu yuko. Atakutetea, atakupigania, atakushika mkono, atakutoa katika mateso yote, atakupigania katika dhiki, hata kuacha uzame. Amesema kwamba yeye humuinua mtu mkamilifu, lakini mtu mwovu njia yake Mungu haithibitishi. Njia ya mtu mwovu Mungu hawezi kuidhibitisha. So siku zote mtafute Mungu. Wale wa kupiga piga maparapanda huku nje, achana na wao. Wale wa midomo midomo, oh, Pastor Dorcas alisema, alisema, achana na wao. Wewe kaza mwendo, funga mdomo wako, funga masikio yako, mtafute Mungu, maana kwa Mungu kuna msaada. Usije ukapokea kiboko. Wakati watu wanapigwa, wewe usipigwe, kaa mbali. Wakati Mungu anashukisha judgment isikupate, kaa mbali na wao. So siku zote Mungu yuko pamoja nasi. Kusoma kitabu cha Roho Mungu ananikumbusha kitabu cha Zaburi, mlango wa 46, msomaji wa neno. Roho Mungu ananipa neno kwenye kitabu cha Zaburi 46. Yule atapata, naomba tafadhali uisome. Inasemaje Zaburi 46?
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Zaburi mlango wa 46 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11.
Amen.
Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni muyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta hata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Amen.
Amen. Ulinzi wa Mungu kwa maisha ya mteule wake. Macho ya Mungu, Mungu ako na wivu sana na watu yake. Hawezi acha uzame kwenye shida. Hawezi acha upotee. Hawezi acha uhangaike. Ukiona tabu na matatizo na mateso yamekulemea kiasi ya kwamba yatakubeba, jua ya kwamba kuna disconnection kati yako na Mungu.
Lazima kila mtu uangalie safari yako ya imani. Usiendelee tu na safari ya imani ukidhani bado uko kwa barabara, kumbe ulipotea. Kila mtu angalia njia yako. Je, bado uko kwenye imani? Bado uko na Mungu ama Mungu alitoka kitambo? Ni wewe ulitoka ama ni Mungu aliondoka? Maandiko yanasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. So wakati wa shida, jua kwamba Mungu ni msaada tele. Akasema kwamba kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa chochote. Shetani alete nyantaleta, Mungu wetu yuko na suluhisho. Shetani alete mawimbi, Mungu atatuliza, maana yeye ni mtuliza mawimbi, mtuliza bahari. Shetani ainue vita, Mungu anaitwa katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3 inasema kwamba Mungu ni mtu wa vita. Mungu wetu atapigana. Amesema hapa ya kwamba katika mstari wa 5, Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, mfalme zikataharuki, alitoa sauti yake, nchi ikanyamaza. Mungu wa Israeli, Jehova Yawe, Bwana wa majeshi pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni mtazame matendo ya Bwana, jinsi alivyoufanya ukiwa. Alikomesha vita, akavunja uta, akakata mikuki, akachoma moto magari, akazamisha magari ya Farao, vyombo vya Farao vya vita, silaha zake na majeshi yake na wakuu, chochote ilichokuwa ya adui ilibaki kando ya bahari ya Shamu. Hawakuvuka na hawakurudi Misri, walibaki baharini. So jambo gani litakutoa katika mapenzi ya Mungu? Je, ni nini? Ni shida gani ambayo Mungu hawezi? Ni matatizo gani Mungu hawezi? Inabaki ikiwa matatizo wakati haujamkabidhi Mungu. Amesema kwamba uniite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa ambayo hujaona. Inamaanisha kwamba atakupigania mpaka utashangaa. Wakupigwa na wazimu watapigwa na wazimu, wakupigwa na bawaziri. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuna mapigo mengi ambayo maandiko kuanzia mstari wa 14 ukiteremka anasema kwamba Mungu huyu atakupiga na wazimu, atakupiga na majipu, atakupiga na magonjwa ya Misri yote. So mteule wa Mungu, kaa katika mapenzi ya Mungu. Kusiwe na chochote ambacho kitakufarakanisha na Mungu. Epuka njia ambayo hata kama ni shida, usije mawazo yako shetani asitumie kama ground ya kumkosea Mungu. Ndio tunapitia shida, ndio tunapitia matatizo, ndio tunapitia dhiki, lakini siku zote ujua kwamba kuna Mungu ambaye ni mkombozi, kuna Mungu ambaye ni mtetezi, kuna Mungu ambaye atakutoa kwenye ile shida, atakushika mkono, atakuinua. Petro akazama kwenye maji, lakini akaita haraka akamwambia Yesu, niokoe. Yesu akamshika mkono akamtoa kwenye ile maji, kwenye ile bahari, angezama. So pia na sisi jua kwamba Mungu anaweza kukukumbuka hata katikati ya mateso, hata katikati ya dhiki, hata katikati ya changamoto. Unaweza kuwa umefika mwisho. Ukiangalia maisha yako hivi, hauoni formula ingine, hauoni, akili yako imefika mwisho, ujuzi wako umefika mwisho, lakini ujua kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu ako katikati ya ile shida, ako katikati ya ile mateso, ako katikati ya ile dhiki, atakusaidia asubuhi na mapema, ikiwa utakubali kumpatia Mungu maisha yako ili Mungu atawale. Mungu hawezi furahia wakati anakuokoa na unarudi kwenye dhambi. Wakati anakuokoa unarudi kwenye mambo ya dunia. Mungu hapendezwi na watu aina hiyo. Mungu anapendezwa na mtu ambaye akishikiliwa, akisimama anasimama. Akishikiliwa anasimama kusimama. Kwa sababu gani? Umejua neno la Mungu, umejua sheria za Mungu, umejua amri za Mungu na maagizo ya Mungu. So ni nini itakunyang'anya sheria za Mungu kwa maisha yako? Simama na usimame vizuri. Mahali ulipo simama, tufunge ibada. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Mahali ulipo, fungua microphone yako, Pasa sauti yako mbele za Mungu. Walio na mahitaji mbalimbali, elekeza mahitaji yako kwa Bwana, maana yeye ndio Alfa na Omega. Hakuna jambo linamshinda. Maandiko yanasema kwamba katika Yeremia 32:27, maandiko yanasema kwamba Bwana akasema yeye ni Bwana Mungu wa nyama zote, hakuna jambo ambalo linamshinda. Kwa hivyo aliye na matatizo, aliye na changamoto, ambao unapitia mawimbi na mateso, elekeza sauti yako mbele za Mungu. Mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko Bwana mbele zako mtakatifu jioni ya leo. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Baba kwa upendo, asante Baba kwa ulinzi, kwa maana Mungu wetu umekuwa kimbilio, umekuwa mtetezi. Tangia tulipoanza mkutano Baba, tumefika tamati. Ni kwa utukufu wa jina lako Baba, tunasema asante Mtakatifu. Asante Baba kwa kutupigania, asante Baba kwa kututetea Jehova. Tuko chini ya miguu yako Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umenena nasi jioni ya leo Jehova.
Baba, tunaomba
Tuko chini ya mamlaka yako Bwana, tusaidie Mungu wetu tukaenende siku zote katika mapenzi yako Jehova Jire Bwana. Baba mtakatifu Jehova, hali zote ambazo wateule wako wanapitia Bwana, na ikabidhi kwako mtakatifu Jehova.
Baba maisha mbele
Wewe ndio Alfa na Omega Bwana, hakuna jambo linakushinda Mungu wetu. Mahitaji yao Bwana na ikabidhi kwako Bwana. Wanaopitia vita, wanaopitia changamoto, wanaopitia mateso Bwana na dhiki, na wakabidhi kwako mtakatifu. Kwamba Baba, wewe Mungu ndio mtetezi, wewe Mungu ndio kimbilio, wewe Mungu ndio msaada wetu Bwana. Baba, tupiganie katika hali zote Bwana. Asante Baba kwa ajili ya EPHRATHA Masia, na ikabidhi kwako mtakatifu. Naomba Baba, tangulia Bwana mwanzo hadi tamati Bwana. Baba, ninakuomba siku zote ukalinde huduma ya EPHRATHA, ukahifadhi katika mapenzi yako Bwana. Naomba Baba ushindi wako kwa wateule wako wote kwenye EPHRATHA mtakatifu wako Bwana. Siku zote Baba, tusaidie Bwana, tukaenende katika mapenzi yako Bwana. Baba, tusimamishe imara, simamisha imani zetu Bwana. Kumbuka watoto wetu, kumbuka ndugu zetu, kumbuka familia zetu Baba, tunazikabidhi mikononi mwako Baba yangu. Ninakuomba ikupendeze Jehova Jire Baba, wafunike kwa damu yesu Bwana. Wanaopitia changamoto Baba, wakumbuke, wapiganie, maana wewe ni Mungu. Tunasema ni asante mtakatifu. Usiku umeingia Bwana majeshi, tunaomba ulinzi wako usiku kucha Bwana, dhidi ya nguvu za giza Bwana, dhidi ya mipango zote za ulimwengu wa giza Baba, tupiganie, tutete Bwana. Tutakapofika asubuhi Baba, utukufu, heshima na adhama zitakurudia Mungu wetu. Tunasema ni asante mtakatifu, uinuliwe milele, maana wastahili. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.